Inquiries and services call 0707967032, 0707967032. Thank you.
Senior Dave TV.
Is that sasa? Director, hebu washa hiyo kamera. We, should I open? Naweza kuwa ni nani huyu? I'm not going to open. Nani huyu ako na fujo hivi? My people, should I open? Sasa hii nastuka sana juu ya vile maadui wamekuwa wengi. Oh, nisifungue. Director, hebu angalia mlango. Sifungue. Sifungue umeweka hapa. Zima, zima light bwana. Kuwa ni mtu. Zima light. Zima, zima. Asijue kuna mtu. Nisifungulie mtu saa hii. Najipea off for 8 months. Zima light bwana. Ni nini? Unajua venye tuko. Nani huyu? Ni nani huyu?
Fungua.
Where's this?
Fungua nijitambulishe.
No.
Nimesema ufungue nijitambulishe.
You have come to the wrong direction.
Hapa sio kwa Senior Dave.
This is not the Senior Dave Studios, please.
Okay, Senior Dave.
Ayuko?
Hayuko?
Yes.
Okay, kama hayuko, nilikuwa na habari nilikuwa nataka kumwachia.
Yes.
Unaweza fungua nimwambie?
What's your name?
Nimekuambia ufungue nitambulishe.
What's your name?
My name is Mansur Abraham.
Flo?
Fungua.
Monsul Abraham.
Yes.
That is from?
Nimekuambia ufungue nijitambulishe.
Should I open? My people, do you think I should open? Jitambulishie hapo ndio nikuelewe. Unajua mimi sikujui wewe ni nani.
Haunijui?
Yes.
Hii ni afisa, lakini nitakwambia ni afisa kutoka wapi ukifungua.
Officer. Ti officer.
Can you open please?
Zinakuanga noma man. Sasa hebu ni ofisa na mwani. Hello. Habari?
What are you saying? Nimesema Mansur Ibrahim.
Are you officer nani?
Can you open please?
Lazima ujitambulishe.
Usifanye hii maneno kuwa ngumu zaidi ya vile iko tafadhali. Kama sio Senior Dave na wewe ni mfanyikazi wake, nimesema fungua nikuachie ujumbe uje kumpea.
Can I see your ID please?
Nimekuambia ufungue.
Ni ngumu sana kukutrust.
Unaona muoni? Uko na shida macho? Fungua.
We? Sana ofisa guys. We, kwani kunaenda aje? Director, hebu niweke hiyo kwa charging. Ndio mimi nimestuka. Ofisa anakujaje kwa studio yangu?
Okay. This is my identification.
Naweza kuweka mic mkubwa?
Oh, ah. Okay.
Okay, thank you.
Okay. Kwani hapa kunaenda aje? Kwani maneno nataka kufanya ikuwe ngumu zaidi ya vile iko?
Can I see your registration tafadhali?
Nataka nikuonyeshe maneno mara ngapi wewe? Huh?
I'm sorry. You know, no.
Why you try even to make these things are more than they are? Najua hata nilikuwa nimekuja na roho mzuri na unanikasirisha bana. Mkubwa.
Hebu nifungue.
Ama wewe ndio Senior Dave, mbona unakaa Senior Dave? Ama
Mimi sikuwa,
huyu sio wewe?
I'm the one.
Na mbona hii maneno unafanya inakuwa ngumu?
Unajua sasa sikuelewi.
Sasa ukianza kubehave hivyo already nasikia wewe ni mshukiwa already. Na nilikuwa nimekuja na roho mzuri. Na sio mzuri hivyo.
Jesus.
Kwa hivyo unaweza kaa chini kwanza. You I already feel insecure while you are standing.
Okay, thank you.
Okay, thanks. Kwa mimi la nimejitambulisha naitwa Mansur Ibrahim. Na umeona kitambulisho?
Mr. Ibrahim
Yes. You can call me Mansur, please.
Mansour.
Yeah.
Thank you. Can I close the door tafadhali?
Feel free.
Okay. We, huyu ni nani guys? Huyu ni nani? Who is this? Hello sir. Habari yako?
Acha kuniambia pole sana. Ungekuwa una roho mbaya, ungekuwa hujafanya maneno yenye ndio imenileta huku kutoka kwa ofisi. Ndugu, tungeanza vizuri. Na nasikia vibaya. Otherwise, so you are the Senior Dave, huh?
Yes, I'm Senior David.
Okay. Okay, sorry for this. No, sorry for this. So,
Sasa gani?
I hear you have been doing things which are contrary to the law. No? Sikia hapa wewe ndio unafanya watu wewe sijui nini. Wajifanya kama, do you know someone called Stephen Mugo?
No.
Okay. You don't know Stephen Mugo. Mara ya mwisho Stephen Mugo nimesikia alionekana na wewe. Mlikuwa mahali mkikunywa kitu na mkikula.
Where is Stephen Mugo, tafadhali?
Stephen Mugo is a field officer the DCI. Na nimekuwa tu nasikia maneno kama ako kwa mfuko wako. It's like he's doing some gigs for you.
Do you have any information like that with you? Ama wanaongea maneno yao?
Stephen Mugo, who is this? I don't know a person called Stephen Mugo.
Okay, you don't know.
The only person I know is Stephen Mugo Njagi.
Okay.
Is it the person?
That's the right person.
Stephen Njagi.
Stephen Mugo Njagi. Yeah. Now, it has been some few weeks na hajaripoti kazi. Na kama handler wake, I had to come and look for him.
Kubwa, I have a question.
Na nimetoka mbali sana. Hii maneno naifuatilia sana. Natoka mbali sana. Nakuja tu polepole nikifuata harufu yake vile alikuwa anaenda, vile amekuwa. Finally amekuja kutokelezea hapa kwako. Ndio nakwambia nilisikia mlikuwa pamoja mahali. Ndio maana nikasikia alikuwa na Senior Dave. Ndio maana nimekuja hapa. Na tena usijaribu kufanya maneno ikuwe ngumu kama vile kufungua mlango endelee kukuwa mshukiwa zaidi.
Okay.
Hata dakika moja jaribu ongea ukweli. Unasikia jina unajua, kwa hivyo kuna kitu unaficha. Jaribu ongea ukweli hata dakika moja.
Okay.
Yes.
My name is David Muigai Kimani.
Okay. Senior Dave sio wewe?
That's a nickname. That's the short form here, David. So, this is my office or my studio.
Okay. Okay.
Yeah, true. I know Stephen Mugo Njagi.
Umesema hii ni ofisi yako. Kazi yako gani hapa haswa?
Kazi yangu inakuanga ma content creator.
Okay. Content creator. Okay. Okay. Mbona nasikia ni kama unafanya kazi ya journalism? Unaenda ukiripoti vitu vya serikali vile unataka. Yeye jamaa yangu nilikuwa nimetuma huku hii maneno na sioni. Cha sio vizuri inakuwa wewe ya kuchunguzwa. Ha? Kwa kweli wewe ndio wewe. Hmm? Unajua hata kuna kichwa aje yeye kusaidia. Juu hata achana hiyo kwanza Stephen Mugo. Acha nifunge hii file. Nasikia ni kama kuna maneno mengine unafanya hapo. Najua sasa ukiendelea kukua hivyo, hii maneno utapelekana mbali. Najua jamaa. Najua jamaa. You know this guy?
Yes.
Okay, na wewe unamjuaje? Unasikia hapo unajua watu unawakataa. Wewe unamjuaje?
Can you give me time? I explain myself.
Sasa dakika. Sio masaa.
Yes, true, I know Mr. Stephen Mugo Njagi.
Okay.
As you say, I can say now I understand as a field officer or a field DCI officer.
Okay.
Although I knew him kama FBI because according to the way.
Sasa wewe mbona unataka kuchezea akili yangu bana? Ulisikia wapi FBI Kenya? Yaani Federal Bureau Investigation huko America bana. Tuko Kenya. Kwa DCI peke yake na NIS. Pana pima mimi akili. Natoka mbali. Heshimu nguo bana. Heshimu masomo. Sio mchezo. Jaribu ongea ukweli nakwambia hivyo.
Okay. Okay.
Unajua, najaribu
Nimekuambia jaribu uongee ukweli.
kueleza kulingana na ile kitu mimi namjua according to the way alitaka nimjue.
Okay.
Na yeye alitaka nimjue yeye ni FBI according to the way aliniambia.
Sasa nikuulize, naona uko na ofisi hapo, umesema ni content creator, kwa hivyo umesoma
Yes.
kabisa kweli. Ni wewe mjinga ama mimi ndio nataka kunibeba ujinga? Juu hizo vitu mbili haziendani, na sio vizuri na sifurahii. Kwa hivyo either upunguze upumbavu, uongee ukweli kidogo, ama sasa hii maneno haitakuwa bado hata kuna swali lingine, kuna picha nyingine hapo nimekuonyesha. Kwa hivyo ukiongea ujaribu kuelewa hii mambo, ndio tunaanza. Tunaenda mbali. We are just getting started, sir.
We, Mr. Officer,
Call me Monsoon.
right now I'm not in my sober mind.
Okay.
A lot of things have been happening in my life.
Okay.
So unaweza pata hata tukiongea uone nimeanza kulia ama nimeanza kucheka.
You are not the first one. That's not my first rodeo. You are not the first. Tumeona hata wenye wanalia damu macho.
Kwa sababu wakati umetaja Jage nimesikia kulia.
Wacha mchezo bwana.
Wakati umenionyesha hiyo picha ya huyo nayo nikasikia kucheka.
Hizo vitu mbili zinaingiliana wapi?
Kwa sababu the sole person umenionyesha kwa picha ni yeye ako na Jage, sio Senior Dave. Na mimi Jage
Na wewe nimeambiwa wewe ndio Senior Dave. Na wewe na Jage na huyo mtu wengine mnahusiana aje? Hii maneno inaingiana aje? Unajua fanya kazi yangu rahisi kidogo.
ya ndio najaribu nikueleze.
Ndio nikuache. I want to get out of your hair, please. So can you just be straightforward for a minute and stop beating about what you call bush.
Yeah. I'm trying my best to explain myself despite the circumstances yenye umeniuliza nayo.
So what shall make you comfortable?
Unless you give me time so that I can go to the toilet and make my body refreshing.
Okay. As you do that, okay, I'm trying to contact some of my fellas, tell them that things are not as they seem to be. So, what are you waiting? Tell me you want to go and Mama wataka kusikiza je wanaongea?
Thank you.
Hello? Yes, sir. Yes. You're having a little of complication. Yeah, I just wanted to tell you that. Okay, so how do you go on from there? Yes, he's telling me sio yeye ako na yeye. Okay. Okay. Okay, thanks.
Thank you.
Hata naona amerudi. Asante sir. Yes, sir. Yes. Yes, sir. Yes, where are we?
My body is not functioning well.
Okay, kuna kitu ulikuwa umeniambia huyo jamaa mwenye nimekuonyesha picha nikaa ni yeye ako na huyo mtu wangu.
Yeah. Can I explain myself?
I can listen to you well.
It pains to imagine the way Mr. Jage amekuwa akijitolea kunisaidia because as I said, I'm a content creator.
Yes.
Na mimi huanga nafanya kazi ya kusaidia wananchi, kujaribu kuwasaidia.
Okay.
Huanga najaribu naingia kwa streets kwa sababu siku hizi I know you, as you say, you are a DCI.
Kuna mahali nimesema mimi DCI. Nasema nimetoka kwa ofisi kufuata mtu yangu.
Okay.
Imenileta hapa kufuata mtu wangu.
Yeah.
Hivyo please.
So I'm just assuming because you have said From the office nikaona kama huu ni fellow worker or workmate, inaweza kuwa pia wewe ni hivyo, but I'm sorry for that. So mimi naingiaga kwa street na huwa nasaidia watu kwa sababu niliona watu hata tukisikiza even na venye DCI wanasema, napata kuna mauaji mingi sana inaonekana kwa ndoa. So mimi nikasema because officers hawawezi kuwa na ile mandate ya kwenda kuingia kwa simu za wenyewe kuangalia kama who is fooling who, who is cheating who. So mimi nilianza that thing na nikaanza kuingiaga kwa street. Huanga naenda pale natafuta wale watu ambao wanaendana ama napatana nao kwa street wakitembea pamoja, either wako honeymoon, either wanajibaba pamoja. So naingilia kati, naenda nao wafanya interview na pia najaribu venye nitaweza ndio niweze kuwajua zaidi na pia waweze kujuana zaidi. Huanga nawauliza kama ni kweli unajiaminia unapenda huyu, nionyeshe through action, nionyeshe, tufanye challenge ya 10,000.
Okay.
Nikipata ya kwamba hujawahi cheat huyu, nakupatia hiyo pesa.
Okay.
So it happened this.
My friend, for a minute. Nasikia tena umenirudisha kule kichaka tena. Sasa mambo na mapenzi na mtu wangu na mwenye nimekuuliza wanahusiana aje?
Ndio maana nimesema, ndio maana nimesema, ndio maana nasema nikuanze. Unajua sitaki nikupee kitu tena tena nikuanze form 4 tena unirudi turudi class 1. So Mr. Monsur,
Msuri.
Kai, hizi ni gani? As we are talking right now, Mr. Njagi is abducted by a known person.
A non person.
A known person, not unknown, unknown person.
A, amba or an.
I'm saying unknown person, mtu ambaye anajulikana ni nani, na huyo mtu ambaye umenionyesha picha yake ni yeye amemu abduct.
Okay.
Tafadhali saa hii naweza omba tu uweze kunisaidia vile tutampata
Wewe kusaidia, siwezi kusaidia.
tafadhali.
Niko hapa juu ya mtu wangu. I work for the government. And what I can only do is to intervene on cases that have so much information on a civilian or on kitu yenye inaendelea ama kitu imefanyika, unaelewa?
Yes.
Lakini mimi niko na shida na wewe sana. Nimekuambia maneno ndio naanza. Back to my file here. Kumekuwa na complaint kwamba Mr. Njagi,
Yes.
okay, has been doing some side gigs for you. Na akiwa tu na shida yake na makosa yake,